Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Leo natamani sana kuzungumzia tofauti ya mambo mbalimbali ya kale na ya sasa ninayoyaona ndani ya kusanyiko zetu za ibada. Tofauti ya ibada za kale na ibada za sasa tunazozifanya sisi, dunia ya utandawazi, enzi ya teknolojia, kizazi cha 2000. Wakale walifanya ibada kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Wakale walifanya ibada kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Sisi wa leo tunafanya ibada kwa ajili ya kuwapendeza wanadamu, kuwafurahisha wanadamu, wanadamu watuone kile tunachokifanya. Wakale walifanya kwa ajili ya kumpendeza Mungu na kutaka kujionesha mbele za Mungu, Mungu awaone, kujijulisha mbele za Mungu, kumpendeza yeye ambaye wanayemtumikia. Lakini sisi tunawapendeza watu wanaotuzunguka pamoja na viongozi wetu wanaotuongoza waweze kutuona. Na hii sasa ni ole na huruma sana. Jambo la pili, wenzetu wa kale walienda ibadani ili Mungu apate kuwaona, ili waone Mungu siku hiyo, Mungu aweze kuwaona. Walienda kwa lengo la kutaka kumuona Mungu katika maisha yao. Lakini sisi wa leo tunaenda ibadani ili mchungaji anione, kiongozi wa kanisa anione, baba yangu ambaye anayesimamia kanisa au kusanyiko au kiongozi apate kuniona. Wenzetu walienda ili Mungu awaone, ili waone Mungu. Lakini sisi tunaenda ili watumishi watuone, waumini wenzetu watuone. Na hii ni ole sana, hii ni ole sana, hii ni ole, hii ni ole sana, hii ni ole sana. Wenzetu wa zamani walitoa sadaka ili kutaka kumpendeza Mungu na kuonesha alama ya unyenyekevu katika hata mali zao kwamba wanaenda nazo kwa Mungu. Lakini sisi wa leo tunasema kutoa sadaka hakuna kitu, hakuna kitu kabisa. Na tunapoweza kutoa, tunatoa ili watuone tuna sisi kana kwamba tunaenda kutoa sadaka, lakini hatutaki kwenda kutoa kwa ajili ya kumpendeza Mungu, kumfurahisha yeye, ili atuone kana kwamba leo kwa mioyo yetu yote tumeenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wenzetu wa kale walijitoa mili yao kuwa dhabihu na kuonekana kuwa kwamba ndiyo sadaka walioweza kuitoa mbele za Mungu. Walijitoa kuwa dhabihu, walijizabihu mbele za Mungu. Lakini sisi wa leo tunasema kuwa kwamba ni kujichosha bure, ni kutesa mwili, ni kutesa mwili, ni kutesa mwili, ni kukosa kazi na kupoteza wakati. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Daudi anasema kuwa kwamba sintakubali macho yangu yafumbe na sintakubali mwili wangu kupanda kwenye kitanda. Lakini leo utakapoweza kuita watu twende tulale kanisani kwa ajili ya kuomba Mungu, utapata wawili. Kama kanisa ni ya watu 200, 300, watu 100, watu 50, mtakutanana wawili watatu, wengine wote wako wapi? Hawapo. Mungu atuhurumie sana. Wenzetu wa kale walienda ibadani ili kutafuta uhusiano na Mungu, lakini sisi tunaenda ibadani ili kutafuta uhusiano na watumishi. Tunaenda kutafuta uhusiano na watumishi kwa sababu tukitaka uhusiano na Mungu kuna yale masharti na vigezo ambavyo tutazingatia ili tupate kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Tutazingatia vile vigezo ambavyo tunavyotakiwa tuzingatie. Lakini sisi badala ya kwenda kutafuta uhusiano na Mungu, tunakwenda kutafuta uhusiano na watumishi. Na ndiye maana utaona mtu anapopatwa na shida yuko tayari hata usiku wa manane kuchukua simu na kumpigia mtumishi simu. Badala ya kupiga simu mbinguni, anaanza kuipigia mtumishi kwa sababu yule ndo yuko naye uhusiano, ana uhusiano na Mungu. Unaweza kumpigia mtu ambaye hauna uhusiano naye? Utampigiaje na una namba zake? Utampigiaje na usemagi naye? Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Wenzetu wa kale walienda kanisani Walienda kanisani kulisikiliza neno la Mungu, na neno la Mungu liliposema na maisha yao, wenzetu wa kale walikuwa tayari kutubu. Lakini sisi wa leo tunaenda kanisani ili kusikiliza yale ambayo yatakayoweza kutupendeza, na watakaposema lile ambalo limetugusa maisha yetu, basi tumekuwa adui wa yule aliyetoa neno. Tunafika mahali ambapo tunasema kwamba lile kanisa nimeliama, sitaliingia tena. Hii ni ole sana. Utamaliza, utahama kanisa zote, ninakwambia. Utahama kanisa zote. Hapa ndipo palipo neno langu hapa. Utahama kanisa zote, ninakwambia. Zote utazimaliza. We uende tu. We uende tu. Hapa utahamahama. Kwani unafikiria mbingu kuna mbingu mbili utakazozihamama? Utasema leo uko hapa, kesho uko pale, kesho kutwa uko pale. Mbingu ni ya watakatifu. Mbingu ni ya watakatifu, na mlango ni mmoja, na atakayeweza kupokea watu wote, mwenye atakuwa kureception ya kuweza kupokea watu ni Yesu Kristo yeye peke, ambaye ni mtakatifu. Utahama wapi? Mbinguni hautahama. Aseme unachukizwa kwa sababu walihubiri neno ambalo liligusa maisha yako. Wanasema kwa habari za mapambo unakasirika. Wanasema kwa habari ya mavazi yako unakasirika. Wanasema kwa habari za tabia zako na mwenendo wako unakasirika. Unasema nitahama Bwana, sitaingia tena mwa ile kanisa yao. Mara kwa tu bana ubiri batu, mara kwa bana ubiri tu ya mavazi, mara kwa bana ubiri tu ya mapambo, mara kwa bana ubiri tu ya mazambi, hakunaga vingine banasemaka. Ye, wewe ulisikia tutaenda mbinguni juu ya magari? Hatutaenda mbinguni juu ya gari. Uliona Yesu alikia duniani alihubiri habari za gari? Yesu alihubiri habari za gari wapi? Hakuna nafasi yenye Yesu alihubiri habari za gari. Yesu alihubiri habari aseme utapata Bwana. Wapi? Wapi kwenye Yesu aliambia watu aseme utapata Bwana? Hakuna. Soma Biblia yako yote. Anza injili zote za Yesu usikie habari zake. Anza Mathayo mpaka ufike Yohana. Hizi injili ine usikie. Yesu aliambia watu aseme utapata mchumba mpaka kanisani. Utapata mchumba. Ndio Yesu aliambia watu. Yesu aliambia watu habari za kuacha dhambi, za kutubu. Alibakemea akawaambia habari za matendo yao na njia zao. Sasa wewe bakilia na wewe mtumishi wako mwenye kwa nakupatia injili za kukupakala mafuta. Habari za kukupakala mafuta, we naye mutaenda mwayo mbingu yenu yenye mlijengeana mwe wawili ya mapambo. Mutaenda mwayo mbingu yenu mwe wawili ya kupakalana mafuta kwa hizo zambi zenu. Tubu uokoke, tubu uokoke, tubu uokoke. Yesu anakupenda. Benzetu wa zamani balienda kumaibada na kukusanyana ili kutafuta ufalme wa Mungu na haki zao. Wenzetu wa zamani walienda makanisani, maibadani, walikusanyana na wakafanya mambo makuu kwa ajili ya Bwana, wakamtolea sadaka, wakamjengea majumba ya kifahari ya thamani ya pesa nyingi sana. Lengo lao ilikuwa ni kutafuta ufalme wa Mungu. Lengo lao ilikuwa kwamba waupate ufalme wa Mungu. Lengo lao lilikuwa ni moja, kuupata ufalme wa Mungu, waweze kuupata na kuona. Lakini sisi wa leo tunaenda makanisani, tunaenda kwenye nyumba za kukusanyana, tukitamani kwamba tuambiwe kwamba tunaenda kupata waume kule. Utapata Bwana, kuu ya maombi ya kupata babwana, tunaenda. Maombi ya kupata babwana, twende tu yale. Injili ya upumbavu, injili ya ujinga, injili ya upotevu. Twende tupate magari. Kuya huku mtapata magari. Hey, kuya huku mutie masimu yote yulu, tuombee masimu, mutaingia makuta. Ye mpotevu wewe, umepotea pamoja nao viongozi wako vipofu wasoona. Mnapotea wote, mnapotea wote. Mukuye huku, hii mwaka utajenga nyumba, hii mwaka utabarikiwa. Soma injili za Yesu. Habari za kubarikiwa, utabarikiwa nini? Utabarikiwa nyumba. Utapokea baraka zote za rohoni, sio za mwilini. Bwana Yesu atusaidie sana. Paulo akasema kuwa kwamba tunatafuta vilivyo juu, maana huko ndiko kuliko vile visivyoharibika. Vya chini vinaharibika, lakini tunavitazamia vilivyo juu kwa sababu hivyo haviharibiki. Mkuye kuko maombi huku ya watu watabarikiwa, mwe wote mnayalana, mnayalana, mnayalana na mazambi bila kutubu. Ase mtabarikiwa. Mtabarikiwa na nani? Mtabakilia hivyo hivyo na kuna kenye mtavuna. Mungu atuhurumie sana.
Na Mungu atusaidie. Kuya huku hii mwaka mtapata babwana, hii mwaka mtapata babibi, mutaoa, utapata bibi wa destination yako, utapata bibi wa destiny yako, utapata mukuye huku maneno ile ya butamu butamu. Mukuye hii mwaka utapata kazi, hii mwaka utapata kazi, hii mwaka milango yako yote itafunguliwa, hii mwaka utapata visa. Hey! Injili za Yesu za kukia kupana visa. Yesu alikia kutupatia visa ya kwenda mbinguni, ambao ni kutubu na kuacha dhambi, kugeuka katika matendo yetu maovu na kumwelekea yeye aliye wa kweli, njia, kweli na uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Alikuja kutuambia habari za kutubu. Soma Injili 4 uone Yesu aliwaambia kuwa kwamba ufalme wa Mungu unakaribia. Ufalme wa Mungu unakaribia, tubuni. Alifundisha na kuhubiri, kuambia watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, nanyi tubuni, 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 mkamrudie yeye Mungu wenu. Yesu alikuja na injili za watu kutubu. Yesu alikuja na injili za watu kupatana na Mungu, injili za upatanisho, watu wapatane na Mungu, sio watu wapatane na vitu, sio watu wapatane na vitu. Yesu akuja na hizo injili. Bwana Yesu atusaidie sana mpendwa, na hizo ndizo injili unazozitaka wewe, hizo ndizo injili unazozifurahia. Unapoambiwa injili za kweli, injili za vichekesho, huko ibadani unacheka tu, unacheka, unacheka kweli, unacheka, unacheka. Wenzetu wa zamani walihubiriwa neno la Mungu linapoweza kuhubiriwa na linapogusa maisha yake, yuko tayari kutubu na kutoa uchawi alionao na kufunua waume zote ambao ameweza kulala nao na kuweza kutoa hata vitu ambavyo aliweza ongwa na wanaume, vyote vinachomwa. Sio sisi wa leo tunacheka tu, huko kwenye ibada unarukaruka, unacheza cheza. Hakuna siku unaojutia maisha yako, kila siku unafurahi tu. Hakuna siku ambayo unatafakari kwa ajili ya nafsi yako, umefanya nini, umetembeaje. Hauna siku ambayo kuna jambo lolote ulilolifanya katika maisha yako ambalo Roho Mtakatifu anakuhuzunisha na kukufanya ulie mpaka ufikie toba ya kweli. Ya umekauka tu kwa ibadani, unakauka. Maombi ya msamaha unakauka huko macho hivi tu samulozi au liage kwa unatubu, hauna hata nafasi ya kuomba maombi ya msamaha. Uko naangalia unajiweka tuko mtakatifu, unakauka sakuni ya kipwa. Oh Seigneur, tusaidie Mungu. Ni wapi tuko tunaenda? Ni wapi tuko tunaenda? Ulizini jana, leo uko kuibada, maombi ya msamaha, wewe unakauka tu uko hivi. Kimwizi uliiba jana, maombi ya msamaha uko tu bimacho uko naangalia. Na saa ingine utatoka pale kuibada tena uende kubwizi, uende tena kubumalaya bwako. Uko tu bimacho uko naangalia. Pokea magari, hey, napokea. Utapata Bwana, hey, hii mwaka ni yetu. Na nyimbo za injili zote ziko zinaimbiwa, sema ndio nyimbo za injili ni hizo hizo. Hii mwaka ni yako, hii mwaka ni yangu, hii mwaka ni ya Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu tusaidie hiki kizazi cha upotovu. Saidia hiki kizazi ambacho ni kizazi kipofu, kizazi kisoona, kizazi kisojua. Ninapenda sana maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu kile cha Marko, sura yake ile ya 4. Anasema kuwa kwamba ninasema nao kwa mifano, kwa sababu watakaposikia wasielewe, ili wasije wakatubu wakasamehewa. Ngoja nilisome hili neno. Kitabu cha Marko sura yake ambayo ni ya 4 mstari wake ule wa 11 na ule wake wa 12. Na kwenda kuyasoma maneno ya Mungu. Neno la Mungu linasema hivi 11. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. 12 inasema, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaokoka na kusamehewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafakari hili neno sana mpendo. Tafakari hili neno. Aseme yote Yesu anasema na wanafunzi wake. Anakuambia kwamba wanafunzi wamejaliwa neema ya kuzijua siri za ufalme, siri za mbinguni.
Siri za ulimwengu ujao ambao ni ufalme na utawala wa kiungu ambao watakatifu watatawala pamoja na mfalme Kristo, ndiye mfalme atakayekuja kwa utukufu wake. Anasema kwamba nyie mmejaliwa neema kuzijua siri za ufalme, lakini wale walio nje wanaambiwa kwa mifano, ili watakapoweza kutazama watazame na wasione, watakapoweza kusikia wasikie, lakini wasielewe, kwa sababu wasije wakaokoka na kusamehewa. Na ndivyo ulivyo wewe, pamoja na huyo mtumishi wako anayekupatia maneno ambayo ni maneno laini, maneno ya kukuchekesha kila siku unachekaga ibadani. Hauna nafasi ya kuweza kunungunikia maisha yako, hauna nafasi hata ya kutafakari na kuhuzunika kwa ajili ya maisha yako. Uko Mkristo wa mazoea, Mkristo usiyetubu, Mkristo usiyelilia roho yako, Mkristo usiyejiuliza ninatembeaje na Mungu wangu, ninatembeaje na mfalme, ninatembeaje na bosi, ninatembeaje na mwenye mji, ninatembeaje na mwenye nyumba ambaye anakwenda kuandaa makao ili kuja kutumilikisha na sisi katika hayo makao ambayo anakwenda kuyaandaa. Unakuwa wa kucheka kila siku, unachekaga tu ibadani, unatoka kila siku unacheka tu, unatoka kila siku unaingia unacheka, unatoka unacheka. Mpendwa, mpendwa, mimi mahala ambapo nilipofika kutubu dhambi, nilipofika kutubu, nilisikia huzuni ndani yangu ya kuweza kuhuzunikia nafsi yangu, kuhuzunika kwa ajili ya roho yangu, kuhuzunika kwa ajili ya maisha yangu. Nilihuzunishwa kwa ajili ya matendo yangu, nilililia maisha yangu, nilililia maisha yangu, nilijutia matendo yangu, nilijutia mambo yote niliyoyafanya, nilijutia siku zangu. Mpendwa, nilifika mahali nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu kwamba afadhali ningelikuwa hata kiwete, ningelikuwa hata kiwete. Nilililia mimi, nilitamani kuwa kiwete. Niliona walemavu ambao hawana miguu kuwa kwamba ni watu wa muhimu sana. Siku hiyo nilitamani mimi ningilikuwa kiwete kwa sababu ya dhambi ambayo niliitenda, ambayo miguu yangu ilinyanyuka na miguu yangu ikanipeleka kutenda dhambi ambayo ndani ya moyo wangu siwezi kuisahau kamwe, na inanifanya kila leo nihuzunike, na inanifanya kila leo nimuone shetani ni adui wangu ambaye siwezi nikampenda hata siku moja. Ninafika kumchukia. Bwana Yesu atusaidie. Ndani mwangu muliingia huzuni, ndani yangu muliingia manunguniko, ndani yangu muliingia kujutia. Nilijutia siku za kuzaliwa kwangu, nilijutia miguu yangu, nilijutia masikio yangu iliyoweza kusikia taarifa hizo. Siku hiyo nilijutia kwa nini masikio yangu yaliweza kusikia. Nilitamani kuwa kiziwi, nilitamani kukosa miguu siku ile kwa ajili ya dhambi niliyoitenda. Lakini wewe mpendwa, unatenda dhambi, haikufanyi kitu, unafurahi tu, unafurahi tu, unafurahi tu. Kweli wewe ni wa nje kabisa. Chunguza maisha yako, chunguza maisha yako, chunguza maisha yako, chunguza maisha yako. Si kana kwamba tunaenda ibadani. Usiseme tu kwa sababu nimebatizwa nimeokoka, usiseme mimi ni mshirika. Lakini mpendwa, chunguza maisha yako, chunguza maisha yako, chunguza na utafakari hili neno, usije ukakuwa kwenye lile kundi ambalo Yesu anasema kuwa kwamba hawa wamewekwa ili watazame lakini wasiweze kuona kitu. Wamewekwa wasikie, kusikia utasikia, lakini kuelewa kile ulichokisikia, ili ufike hali ya kutubu, ili ufike katika hali ya kujuta, ili ujue kwamba mbingu ni ya watakatifu, ili ujue kwamba Kristo anakuja, ili ujue kwamba Injili sio kichekesho na ukomedi, bali Injili ni kutubu na kumwelekea Kristo ambaye ndiye njia na kweli na uzima. Anasema kuna ajaye kwa Baba asipopita katika njia ya mimi. Mpendwa, wewe unafurahi tu kila siku anakuambiaga baraka, baraka, baraka. Hivyo hujawahi kujiuliza utaenda nazo wapi? Mwisho wa hizo baraka ni wapi? Matokeo ya hayo baraka ni nini? Yatakusaidia nini hata siku zingine zijazo? Mpendwa, zitakusaidia nini hizo baraka ambazo tu ni baraka za mwili? Haujawahi kujiuliza tu mpendwa.
Mungu atubariki sana na kutusaidia. Mungu atubariki sana na kutusaidia. Mungu atubariki sana na kutusaidia. Neema ya Kristo itufunike. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada yayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyama za uko. Uliyelikataa neno nzuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wa. Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wa. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wa. Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Neno la kujiuliza, utakuwa wapi rafiki siku hiyo? Nitakuwa wapi siku hiyo ambapo Kristo atakapoweza kukusanya ngano na kuziweka ghalani mwake, lakini makapi kuweza kutupwa? Mwimbaji anatuuliza siku hiyo, mimi na wewe tutakuwa wapi? Mungu atusaidie neema.